Watu ya boda ni watu ya maana, wanapeleka mgonjwa, wanapeleka asiyekuwa mgonjwa, wote wanafanya kazi pamoja. Hata maneno ya polisi kuwashika kwa lesson kidogo, mimi naambia polisi wacha kuangamiza hawa vijana. Kuendesha boda boda inahitaji kiuno, na hii kiuno tunafanya barabarani, tena usiku tunashughulikia wakina mama. Wamama hoye! Vijana hoye! Mimi nicheza hapa Ikolomani ama nyinyi ni watu wale hamjui mahali mnaenda? Mnajua mahali mnaenda? Mnaenda kwa Shinali, mnaenda two term. Mtakubali kudanganywa? Mtakubali kudanganywa na wakora? Hebu nione mkono yenu, hebu nione. Mimi niwaulize, hauwezi amuka asubuhi leo ati unakuwa rais kesho. Lazima utafute marafiki, ni hivyo ama sivyo? Ndio Shinali anasema sisi tuungane na jamii ambaye hawakubali ukabila. Baada ya William Ruto, uongozi uje magharibi. Ni wangapi wanaunga hiyo mkono nione? Ni hivyo ama si hivyo? Ama nyinyi mnataka tukuje mkutano ya upepo ya kudanganyana? Mnataka namna hiyo? Raila Odinga alijaribu kwa miaka zake zote, hakuweza kuwa rais, lakini nilikuwa najua siku moja yeye atakuwa kiongozi wa taifa. Ni bahati mbaya tu ametuacha, lakini jamii hiyo ya Nyanza lazima pia wataketi katika enzi ya utawala, si wakabila ndio watakuwa wanakaa kila siku. Sisi hatutataka wakabila ambaye wakiamuka asubuhi ni ukabila, jioni ni ukabila, asubuhi ajioni. Watu hapa mnasema tuungane tuwe wa Kenya kabisa, asubuhi na mapema. Mimi leo kwa baraka ya mjumbe wenu, rafiki yangu wa karibu Nationali, sisi tukiondoka tunaenda mkutano ingine. Wewe chunga hii raia bashe ingo nende shindu shititi shikali bashe ingo bulai vandu veru hoye. Lakini leo kwa sababu wewe ni rafiki, umekuwa ukitusaidia mambo ya maendeleo huko nje, mimi nimekuja kushika hao wanaboda na mkono moja ili wafaulu. Wengine wanakasirika ati kwa nini tunawachangia. Tunawachangia kwa sababu pia nyinyi mnachangia uchumi ya Kenya. Ni hivyo sivyo? Mambo ya pikipiki ambayo inalipwa kwa deni inalipwa, lakini watu ambao wanaendesha boda wanaumia sana. Na tumeambiwa kuna kampuni baada ya pesa kidogo kubaki wanaipa pikipiki. Waende ama wasiende? Hii watu ambaye wanapeana mkopo, mpeane mkopo lakini msishurutishe wa Kenya. Hii mambo ya mkopo ikifika mwisho mnaipa pikipiki ya boda, sisi tutawakamata na tutawatia ndani. Na tunaambia wale wanasajili hao wafanyibiashara bandia wasiweze kuumiza wanabodaboda katika Kenya mzima. Tunataka ukilipa ikibaki deni umalize deni na uende na pikipiki yako. Na tunataka nyinyi vijana tukiwafanyia harambee leo mfanyie kitu ya maana. Msiende kuoa bibi mwingine watatu wanne. Hawa mama ni watu wazuri, ni wazuri si wazuri? Lakini msikimbilie, naona mrembo wako hapa atakasirika kidogo, lakini tutafanya namna gani? Leo nimeletea huyu mungwana 300,000 kuunga kazi ya boda. Si mimi niite kiongozi mwingine, mimi ni Masika. Leta pesa yako mheshimiwa, wewe hujaleta yako. Rera Chimangondo. Aleta ama alilete? Wasiwe kama Khalwale. Khalwale anadanganya. Nyinyi mnakubaliana Khalwale? Aende ama asiende? Ati anasema sisi hatuwezi kufika hapa Musoli. Tumefika ama hatujafika? Ambieni ng'oo. Khalwale ng'oo. Achesikia, nataka nisikie sauti Khalwale. Hawezi kudanganya watu ya Musoli, watu ya Ikolomani. Yeye alete maendeleo na watakuwa hapa kesho wanafanya vitina. Mnajua vitina? Nyinyi wakifika mahali ya vitina mnasema ng'oo. Hebu semeni hivyo. Khalwale, Linda, waende ama wasiende? Yule mkabila aende asiende? Wacha niite Tindi Mwale, mbunge wa kule Butere. Wapi makofi na nduru yake? Wapi?
Haya haya, vijana ria, warembo mwa, wazee tialala.
Mmefurahia kuona viongozi? Mmefurahia kuona Aaron Cheruiyot? Mmefurahia kuona Faruk? Mmefurahia kuona Osoro? Huko Butere watu wako two term. Ikolomani nyinyi mko pande gani? Hebu nionyeshe two term ya President Ruto. Si hapa iko lami inatengenezwa hapa kutokea hapo Chavakali. Si president alikuwa hapo akaanzisha hiyo lami? Nimepitia hiyo lami, nimeona iko karibu kufika Chavakali, sivyo? Sasa nyinyi mnataka maendeleo ya lami ama mnataka kudanganywa na fitina? Si tunataka maendeleo ya lami? Nyinyi mnataka tutengeneze KMTC hapa mzuri iongezewe manyumba ama mnataka muambiwe porojo? Si mnataka KMTC? Si tuko na college yetu ya Bukura hapa? Tunataka ibadilike ikuwe university, sivyo? Hiyo ndio maendeleo tunataka. Kwa hivyo wale watu ambao wanakuja hapa ndani wanataka kudanganya. Kumekuwa na huyu mtu wa shares anaitwa Rigathi Gachagua, si ndio? Alikuwa kwa serikali, alikuwa anasema lami kama hiyo inatengenezwa hapa iende Mlima Kenya. Sisi tukasema kama wabunge hapana, tunataka maendeleo igawiwe kila maha, tukafukuza yeye, si ndio? Sasa amerudi juzi hapa Kakamega, anaambia Waluhya ati nyinyi ni cousin. Sasa wewe ukijiangalia, hata uangalie huyu mrembo na uangalie Rigathi Gachagua, iko mahali wanafanana? Iko mahali tunafanana na Rigathi Gachagua? Sisi tunaambia yeye maneno ya shares asilete huku Uluyani, sawa sawa. Uongozi iko hapa kwa jirani. Hii maneno ya watu kuanza kufukuza hapa Waluhya na kudanganya Waluhya, sasa tusimamishe mtu 2020, 2027, hiyo wanadanganya sisi. Uongozi ikiwa kwa jirani, unasaidia jirani amalize hiyo uongozi na yeye akupatie uongozi. Kwa hivyo vile Ruto ni jirani yetu hapa na ako na hiyo uongozi, sisi kama watu wa Ingo tunaenda kuunga yeye mkono apate tu, alafu hiyo 2032 sasa hapa sisi tajipanga kama watu wa Ingo, tuseme ya kwamba tunataka hiyo uongozi itoke hapa kwa jirani ikuje mpaka wapi? Hapa, sivyo? Mimi nimekuja kusaidia fundraising ya bodaboda na niko na 100,100. Hiyo 100,100 ni ya kusaidia vyama ya bodaboda, na mimi naunga mkono Faruk maneno ya hiyo kampuni ambayo inapatia pikipiki, inaangalia kidogo, ukienda kumaliza inachukua, si ndio? Hiyo kampuni tunataka tuifukuze, iache kunyanyasa wanabodaboda, sawa sawa. Jambo lingine, iko polisi ambao wanapenda kushika watu wa bodaboda, si ni ukweli? Hata mimi nimeeleza gavana Barasa maneno ya Kanjo, inangoja bodaboda, umefanya profit kidogo, wanachukua wanadanganya bodaboda ako na makosa hii na hii, wanachukua ile pesa, sivyo? Kwa hivyo sisi tutasimama na bodaboda na tuhakikishe ya kwamba maisha ya bodaboda ime improve, sawa sawa. Na mimi niko ndani ya two term, nyinyi mko ndani ya wapi? Two term ya President Ruto. Na huyu Shinali rafiki yangu sana kwa bunge, amefanya kazi vizuri. Tunasema Shinali four term. Wangapi wanasema Shinali four term? Wangapi wanasema Ruto two term? Asanteni sana.
Asante sana. Huyu mtu ya Butere ni sawa ama si sawa? Hebu nionyesheni mkono watu wangu hapa Ikolomani. Huyu mungwana asalamie watu ya Butere. Si ametoka asubuhi kufanya maendeleo? Unataka maendeleo ama fitina? Wenye wivu, wenye fitina. Huyu mjamaa endelee kuungana na Shinali asubuhi na mapema. Wapi nduru na vikelekele ya huyu mungwana? Asante sana. Huyu Shinali ameletea bodaboda 300,000. Waziri Oparanya ameleta 500,000. Sasa aya, gavana wa hapa, Gavana Fernandes Barasa, Wapi makofi na shangwe ya Barasa? Amepatia Mheshimiwa Shinali 200,000. Wekeni mkono niite mama moja kutoka kule Migori. Mama mrembo kule Migori. Anapenda watu ya bodaboda. Alibebwa na bodaboda mpaka akawa mbunge. Huyu mama anaitwa Full Network. Wapi nduru, mkaribisheni huyu mama nione kwa makofi. Haya.
Sindu zilanduma moyo gwanje kulanana samwene ndinekomba nanalalia.
Haya. Ngoja, ngoja. Wacha niwaulize huyu mama, sikiza. Ngoja. Huyu mama unaonekana mnataka free. Haya, wacha aseme.
Wana bodaboda oye! Wapenzi wangu oye! Wana Kakamega ODM! ODM! Correct. Mimi naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka Migori County. Na mimi ni mtoto wa Baba Raila Amolo. Mwenyezi Mungu amweke palipema peponi. Na mimi ni dada yake mdogo Dr. William Samoei. Mwenyezi Mungu amlinde, ampe tutamu. Nimekuja hapa kwa sababu najua hapa ni ngome la OD. Na sasa tuko kwenye broad. Na kwa sababu miaka zote Kakamega County mumesimama na Baba Raila Amolo Odinga. Na baba kwa akili yake timamu kabla Mungu hajamchukua alijua yeye miaka zake zimefika, na mtu umri wa baba anaona mbali, akaona siku zake zinakaribia, akapiga darubini, akaangalia Kakamega, akasema na hawa watu wangu, Mungu wangu ukinichukua hawa watu wataenda wapi? Akapiga hesabu, akaita Dr. William Samoei Ruto, akamwambia kijana yangu, mimi ndio nimekulea kisiasa, nimepiga darubini, naona kitu ambaye wewe hauoni. Mimi naona risiti yangu Mungu anaileta karibu, mtoto wangu, mimi naondoka, mimi Musa sasa naondoka, naona Mungu wangu ananiita, mtoto wangu, na kuacha na hawa wana Kakamega. Musa akasema, siku zangu zikifika sitawacha watu wangu peke yao. Akasema Joshua, Ruto Joshua, Ruto Joshua, nakupea hii nchi, mtoto wangu tawala, na ukumbuke wana Kakamega, na ukumbuke wana ODM. Chukua Oparanya mpatie minister. Vyema si vyema? Wakati Oparanya amewekwa minister, jamaa moja akajiharia, akasema iwezekani, wana Kakamega wana shares, kama umempa Oparanya mimi naachana na wewe Dr. William Samoei Ruto. Ni tabia ya Farao, sio Farao. Shetani sio shetani. Ndio maana tunasema hii kura inayokuja, na siogopi, naogopa siku ya kiyama peke yake. Hii kura inayokuja tuko na makabila 42, na tunasema kabila moja haiwezi ikatutisha miaka zote. Mzee hayati Jomo Kenyatta alitawala Kenya kwa miaka 16. Miaka 16 hakuna siku aliwekewa macho kwa kidole kwa macho. Miaka 16 hakuna siku aliambiwa one term. Miaka 16 hakuna siku aliitwa majina machafu. Kaja Kibaki, miaka 10 anaimbiwa tu akitandikiwa leso, wamama wanamuimba tu. Miaka 10 hakuna siku alitukanwa. Miaka 10 hakuna siku aliambiwa one term. Kaja Uhuru Kenyatta, miaka 10 akibebwa kwa viti vya juu. Miaka 10 Wakenya wakimuita ndugu yangu. Je, ikifika Dr. William Samoei Ruto ni kwa sababu sio Mkikuyu ndio maana mnamng'aisha, ndio maana mnamtukana, Atasimama na yeye. Tuungane kama Wakenya, tupigane na ukabila. Haiwezi kuwa ikiwa kwa nyumba yenu ni sawa. Haiwezi kuwa kama ni wa mountain ni sawa. Kikiwa ni kijana maskini anaambiwa jina machafu machafu, na Mungu wake yupo atamshikilia, na sisi wana ODM tutamchukua, tutamuita wetu, tutampambaza na tutampa tuta. Ndio tumalize ukabila Kenya. Ndio Oparanya siku moja kuwa president, lazima turudishe Dr. William Samoei Ruto. Haiwezi kuwa Kenya ni wa watu moja, Kenya ni ya watu wote. Tunataka Mkipsigis asikie ako Kenya, Mjaluo asikie ako Kenya, Rendile ni Mkenya, Pokot ni Mkenya, na share ni ya Wakenya wote, sio ya kabila moja. Uko uhuru wa kusema hutaki, lakini si wa matusi nduguwe. Akupendaye amependezwa na mwingine, simchukulie fala kamwe. Ninalilia wa Munyoro, nafasi sina ya kumweleza hayo.
Ala, huyo mama mnataka abaki Ikolomani? Mumempenda? Mimi naona mnaomba namba. Niwapatie namba. Alale hapa Ikolomani. Mumempenda? Wangapi wamempenda huyu mama? Nione kwa mkono. Asante sana.
Asante sana, mimi naleta mchango yangu ya 100,000.
Asante sana. Wacha niite mama mrembo mwingine ameolewa na Waluhya. Yeye ni Mkalenjin, ameolewa na Waluhya. Yeye sisi hatujui ukabila. We msichana ni mrembo ama si mrembo? Aseme na nyinyi.
Boda boda power. Wamama hai. Mmefurahia kuona wageni? Na mimi nimefurahi kwa sababu nimeona nyinyi ni watu mnajua maana ya uongozi. Nasikia Mheshimiwa Shinali ameenda tamu ngapi? Anatafuta yai? Saa zile amefanya kazi, akifikia hapa anajua ni gani anaenda kufanya, si ndio? Na ndio sababu sisi tunasema tunataka kumrudisha Rais William Samoei Ruto kwa sababu ya kazi ambaye ameanza. Mimi nilikuwa hapa Ikolomani, kuna KMTC imejengwa pale, si ni kweli? Sio ni kazi ya national government? Mimi nasikia kuna barabara inatengenezwa hapa tu karibu inaenda Chavakali Vihiga, si ni kweli? Hiyo barabara si ni ya national government? Mimi nasikia kuna masoko inajengwa upande huu, na ile vitu inafanywa hapa, rais amefanya kwa kila kaunti. Rais amesema hakuna jamii itabaki nyuma. Rais amesema maendeleo ikifanywa kwa hii constituency lazima ifanywe kwa ile ingine. Rais ambaye anakumbuka kila Mkenya. Mwana weru, si ndio? Sasa mimi mmeambiwa mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na Mluhya. Kuanzia hapa kurudi juu mimi ni Mkalenjin. Kuanzia kwa shingo kurudi chini mimi ni Mluhya. Si mnaona hii mambo ya ukabila mimi sina. Na mimi najua wamama wenu pia hapa hawana ukabila. Mama mahali anaolewa huko ndiye anatajwa, si ndio? Tutamaliza mambo ya ukabila? Tutakataa mambo ya ukabila? Tutatangaza amani. Mimi nawaomba watu wa hapa Ikolomani, tupatie William Samoei Ruto kwa sababu ya maendeleo. Mimi najua pia nyinyi ni wakulima, si ni kweli? Mbolea wakati rais alichukua ushukani ilikuwa imetulemea sana, na akaona ni vyema apunguze bei ya mbolea ili wakulima waweze kuzalisha chakula cha kutosha. Akasema ni vyema tuwe na SHA kwa wale watu ambao hawajaandikwa, ndio wakienda hospitalini na wao pia wawe na bima ya afya, na mambo mengi sana ambaye rais amefanya. Na sitaki niongee mengi. Leo tumekuja kuempower wana bodaboda power. Sisi tunataka kuwachangia muweze kuweka kwa sako zenu, muweze kujifaidisha, muweze kuendelea, na hiyo ni manifesto ya Kenya Kwanza.
Na saa zile tunaongea hivyo pia siwezi sahau mimi kama mama kutangaza mambo ya kina mama, si ndio? Akina mama hapa nimeona mnakaa vizuri vizuri, mwili inakaa mzuri mzuri. Nikaona ni kama hao wanaume wa huku Ikolomani wapigangi kina mama. Hao wanaume wanapiganga kina mama huku? Wanajua kutumia fimbo vizuri? Wanajua ya kuwa mama apigwi na fimbo ya hizi za kawaida. Wanajua fimbo ya kupiga mama. Si hawa ni watu wa power? Lakini kuna cases za defilement kwa watoto wetu wasichana. Na imezidi sana, watoto wanakuwa defiled na watoto wanauawa. Mimi nataka nitangaze hali hatari na nataka kuwatuma wanabodaboda kama ambassador. Mimi nawauliza watu ya huku, sijui kama mnaelewa Kibukusu, nyala wabukula engineer iye lori wara muvits. Kanyaleka na kweli. Sasa hao watu wenye wanachukua injini ya lori wanaweka kwa viti, kichwa yao inafanya kazi? Haifanyi, si ndio? Mtu pima injini yako inatoshana na wapi, tafuta injini inatoshana na wewe mwenyewe. Watoto wa shule tuachane na, tuache watoto waso. Bas, mimi sina mengi, nimekuja kusupport bodaboda na nitasupport boda na shilingi 100,100.
Haya, huyu mama ni sawa ama si sawa? Anasema kwa Kibukusu ati uchukue nini engine ya gari na gari ndogo inafanana. Hii engine anaongea ni gani? Asante sana huyu mama. Huyu mama aendelee ama asiendelee? Jameni, wapi mkono ya mama nione kwa mkono. Wacha tuige kiongozi kutoka Kisii kule, sio Osoro, anaitwa Chafet, yeye ni treasury wa chama. Wapi makofi na nduru ya huyu Chafet Nyakundi nione. Very good. Haya. Haya.
Aya, Ikolomani oye! Ikolomani oye! Mulembe, mulembe mno, mulembe kandi, muli mwoyo, uli balamu, musangalile, tusalimiane hewani namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Asante sana. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mwaliko wa mbunge wenu Mheshimiwa Shinali, ambaye tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Tangu niingie bunge, huyu mbunge wenu ndo amenishika mkono, si ndio? So mimi nimekuja hapa tushirikiane na vijana wa bodaboda ili kuhakikisha ya kwamba pia wao tumewasaidia waweze kusonga mbele, si ndio? Leo kuna mtu wa bodaboda ako hapa, labda alikuwa na deni ya bodaboda, kupitia hii empowerment atalipa bodaboda yake. Leo mtu ya bodaboda hako hapa, mtoto yake maybe ameshindwa kulipa school fees, leo atapata kitu aweze kulipa school fees. Leo kupitia vijana wa bodaboda, iko mtu alikuwa amekwama, labda ako na mtoto hospitali ama ako na mgonjwa, atapata kitu ili aweze kumtibu pale. So tumekuja hapa kushirikiana na vijana wa bodaboda kwa sababu pia tunajua if there is an economy, if there is a sector that drives the economy of this country, hii sekta ya bodaboda. Na kwa hivyo sisi tunakuja tuwasaidie, lakini kabla tuwasaidie, vile wengine wamesema, lazima tuhakikishe ya kwamba wale ambao wanapeana bodaboda kwa deni, si ndio? Moko na wengine akina watu credit na wengine, si ndio? Tuhakikishe ya kwamba hata kama wanapeana bodaboda, haiwezi kuwa bodaboda ya shilingi 130,000 mtu analipa mpaka shilingi 300,000, 350,000, na saa zingine saa zile umebakisha 5,000 ama 6,000, wanakuja wanachukua, wanaenda wanauza, na wewe unaenda hasara. Hiyo haiwezekani, especially hao watu wa Moko. Na tunataka tuwaambie hiyo ukora lazima iko, hiyo ukora ikome isikome, ikome isikome. Na ya pili pia tunataka tuambie askari, Ndiyo, kazi yenu ni nzuri, lakini hawa vijana wa bodaboda pana hara zao, because hao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Tuwapeleke polepole namna hii namna hii, ili waweze kusaidika na walishe familia zao, si ndio? Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Ya pili, nyinyi mnajua tumekuja hapa kama timu ya Broadbase, na hii team Broadbase iko kati ya UDA na ODM, si ndio? Na tangu hii Broadbase ikuje Kenya hii, nyinyi mmeona kazi rais anafanya, na sisi hatusemi tutam bure. Sisi tunasema tutam kwa sababu ya ile kazi Mheshimiwa Rais amefanya. Tangu dunia kuumbwa, hii Kenya ilikuwa imerudi nyuma, haswa sekta ya barabara. Saa hizi rais amehakikisha barabara zote zile zimekwama sasa zinafanya kazi, ikiwemo ile barabara kubwa ya kutoka Rironi Mau Summit kuje Kakamega hapa iende mpaka Malaba boda. Wale watu wengine walikuwa wametengeneza barabara kuenda kule kwingine pande ya Nyeri na kwingine, lakini hapa tulikuwa tumewachwa nyuma. Wakati hii barabara zetu pia zinaundwa, na mnajua hiyo ndio barabara ambaye inaleta uchumi zaidi, kwa sababu most of the businesses zinatoka Uganda zinapitia hii barabara. Hata ile reli ambaye ilikuwa imekwama kule Naivasha, ule mzee Uhuru Kenyatta alikuwa amepeleka huko, sasa inatoka kule saa hii iende Kisii, itoke Kisii, Kisumu, ikuje Kakamega, hiyo ingine iende kule kwingine Busia, iende Malaba. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Sisi tunasema Kenya hii, sisi tutafuatana na yule mtu anafanya kazi. Hao wengine waporojo wacha wakae pande ile. Nyinyi mnasikia kama huyu mtu ya fitina, huyu mtu mdomo, mnajua yeye huyu mtu mkabila huyu tulifukuza. Nyinyi mliona, unajua watu wengine walikuwa wanasema oh, wanatulaumu kwa kufukuza yeye. Saa hii mnaona hao ndio wanapiga kelele. Mlisikia juzi Matiang'i analia, anasema huyu mtu anamdharau, anamdhalalisha. Same na JB Muturi, Lenny Kivuti na Peter Munya. Wanasema huyu mtu anawadharau, anawadhalalisha, anawatusi. Hawa wako wanajua ya kwamba huyu mtu tulifukuza yeye kwa sababu ya hiyo madharau yake. Saa hii mimi nataka kuambia wale viongozi wengine, akina Lenny Kivuti, akina JB Muturi, hao wote na akina Matiang'i, yule jamaa hamwezi fanya kazi na yeye. Ni mtu wa madharau, ni mtu wa kudhalalisha watu, ni mtu ya kutusi watu. Watoke huko wakuje hapa kwa William Ruto, tufanye kazi pamoja, tusukume Kenya mbele. Yule jamaa yeye wabunge walifukuza yeye, walishindwa kufanya kazi na yeye. Rais akashindwa kufanya kazi na yeye. Saa hii Matiang'i ameshindwa kufanya kazi na yeye. JB Muturi ameshindwa. Peter Munya ameshindwa. Hata hivi karibuni mimi niko sure ule mtu atabaki peke yake, kwa sababu hata Mama Dorcas ako karibu kutoka pale, kwa sababu hata yeye atachoka. Nyinyi watu ya Western, wacha niwaeleze, hii uongozi nyinyi mmekuwa mkitafuta kwa muda mrefu. Uongozi hii itakuja kupitia hapa kwa William Ruto, kwa sababu uongozi umefika wapi? Hapa. Kutoka hapa na kuelekea kule kwingine wapi karibu? Sugoi, na kule kwingine wapi karibu? Si Sugoi ni karibu hapa? Nyinyi kama mnataka uongozi itoke Sugoi ikuje hapa, lazima tuhakikishe ya kwamba William Ruto tumempatia term zake mbili. Akimaliza term zake mbili, nyinyi watu ya Western mujipange, na sisi tuko hapo tujipange na nyinyi, tuhakikishe uongozi umekuja hapa karibu. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Tutashirikiana pamoja hii two term kabisa. Unajua Kisii sisi tumesema ni two term. Si unaona Osoro yuko hapa? Si mimi niko hapa? Si Arati yuko hapo? Hao watu watawezana na sisi? Hao watu tutawakanyaga asubuhi na mapema tumalizane na wao. Nyinyi pia mtakanyagana na wao?
Mnasema two term. Two term ya William Ruto. Two term ya William Ruto na three term ya Shinali. Nionyeshe three term ya Shinali, three term ya Shinali na two term ya William Ruto. Na mko kwa broad base. Si ndio? Si mko kwa broad base? Kabisa kabisa. Mko kwa broad base. Kwa ile ya UDA na ODM. Wacha nisikie yangu ya UDA, si ndio? Si mimi ndio treasurer ya UDA. Nikisema harambee mnasema UDA. Nikisema UDA mnasema two term. Harambee! Harambee! UDA! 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 Na ule seneta Mahelo mtampatia kwa chama ya UDA. Huyu seneta wangu Mahelo mtapatia yeye kwa chama ya UDA. Huyu kijana ni kijana muungwana sana. Amekuwa MCA, amefanya kazi nzuri. Sisi tunaona yeye ametosha kuwa seneta. Ametosha hajatosha? Ametosha hajatosha? Mtapatia yeye kwa chama yangu ya UDA. Sawa, asanteni watu wa hapa Ikolomani. Mimi nawapenda sana kwa sababu ya hiyo mapenzi mmenionyesha. Mimi leo nawapatia shilingi 150,000.
Huyo kijana aongee, si ndio? Kwanza wangapi wanasema Nyakundi anatosha? Jameni, niangalie mkono ya Nyakundi na vigelegele. Huyu Nyakundi aendelee kukuja hapa aunganishe wa Kenya. Nyakundi ile ajui ni kwamba Shinali ni 4 term. Shinali ni sasa, wacha niwafunze. Mkisema harambee mnasema ODM. Alafu harambee ingine mnasema UDA. Ama hebu tufanye hiyo research. Unajua huyu anaanza na yake. Unajua mtu mwenye anapenda bibi yake lazima atengeneze. Hebu tuseme harambee
ODM,
ingine harambee.
UDA.
Asante sana. Huyu kijana aongee, si ndio? Hebu semeni Kevin Mahelo. Wangapi watasimama na kijana mwenzao? Hebu nione kwa mkono.
Aya, Ikolomani oye! Boda boda Mirembe. Mirembe cha Shinali. Shinali ni four term. Banga wale sio Shinali four term. Nasi mnajua Mheshimiwa Shinali anafanya kazi na President Ruto. Na President Ruto amefanya kazi kuanzia Likuyani mpaka Ikolomani mpaka Butere. Jameni, tutapatia William Ruto two term. Two term. Wacha nione two term ya William Ruto. Jambo la pili, na hii naomba Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Boda boda wa Kakamega wanasema kwa mara ya kwanza tuko na rais ambaye amesema Ikulu ama State House ikuwe ya mwananchi wa kawaida. Na wanaomba wanasema wako tayari wabebe wapeleke State House wasalimie rais. Mnasema tuende State House, tuone William Ruto, alafu tumpe two term. Hebu beba two term Cheruiyot aone. Ya mwisho, mimi nimekuwa MCA mara mbili kule Malava, na kila wakati watu wa Ikolomani, nyinyi ndio mmekuwa na hii kiti ya seneta kwa miaka 10, na sasa wakati imefika, watu wa Malava tunaomba kwa unyenyekevu, tusaidieni na sisi tupate hii kiti ya seneta. Mtatusaidia? Na mimi ni kijana kama nyinyi bodaboda, nimekuwa pale county assembly, naelewa miradi ya county, nitakuwa mtetezi wenu wa kwanza kama seneta wenu. Mtasimama na mimi? Ikolomani mtasimama na kijana Kevin Mahelo, seneta ashikana na Shinali na William Ruto na Faruk Wahonya. Kwa leo nataka nisimame na bodaboda na shilingi 10,000 ya mchango. Alafu ya pili, kuna rafiki ya Mheshimiwa Shinali ambaye Mheshimiwa Rais alimpatia kazi kule Malava, anaitwa Leonard Shimaka, Director KRA, pia amesema 20,000 nipatie bodaboda. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Hawa, asante sana. Mtasimama na huyu Kevin Mahelo. Mnataka atembee na nyinyi? Wangapi kwa mkono? Nione kwa mkono watu hapa. Ikolomani. Wacha niite hao mama wanaomba women rep tafadhali, taka moja women rep. Alafu MCS hao wawili mkuje. MCS hao wawili tafadhali. Huyo msichana aongee.
Wapi makofi ya huyu msichana niangalie?
Watu wa Ikolomani hoye! Ikolomani hoye! Boda boda power! Nimefurahia sana kufika hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Nafula Dorin na mimi ninasimama kwa tiketi ya UDA. Sasa ninataka mnisaidie salamu ya UDA. Nikisema harambee mnasema UDA. UDA kazi ni kazi, kazi ni kazi, two terms. Sawa? Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Okay, mimi ninaomba kiti cha Woman Rep Kakamega County. Si mnaona mimi ni kijana mwenzenu? Mtasimama na mimi? Mnasinjira nende Nafula. Watu wangu, wacha niwaombe kwa unyenyekevu. Na sisi tumekuwa tukituma huko kina mama zetu tangu ugatuzi, lakini mwaka huu ninawaomba kina mama zetu, mara hii tusimame na vijana, tuone uongozi wa vijana utakuwa namna gani, ama sio? Ikolomani oye! Ikolomani power! William Ruto ni rais ambaye amefanya kazi kwa Kenya mzima. Yeye hapendi ubaguzi ama ukabila, si ndio? Nyinyi mnakumbuka msaidizi wa Uhuru Kenyatta alikuwa anaitwa nani? Mnamjua? Sio deputy, nasema msaidizi wake wa karibu, mlikuwa mnamjua? Lakini si tumeona Ahonya. Wapi nduru ya Ahonya? Sema tutam, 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 tutam. Yule mkabila alikuwa analia ya kwamba amefukuzwa, kumbe tabia yake ndio ilikuwa mbaya. Juzi nimeona ameanza kuhangaisha hata watu wengine wa the United Opposition. Si nyinyi mmeona? Kumbe huyo jamaa si mtu wa kukaa na watu, si ndio? Haya, nikisema William Ruto mnasema anachukua, anaweka wa William Ruto anachukua, anaweka William Ruto. Mimi nakuanga mwimbaji, niko na wimbo yangu. Nikisema moyo kwanje mnasema moyo kwanje kwenye Nafula, sawa? Moyo kwanje, moyo kule, moyo kwanje kwenye, moyo kwanje, moyo kule, moyo kwanje kwenye na kwenye Nafula, kwenye Nafula, moyo. Okay, mimi nasimama na boda boda, ninawachangia shilingi 10,000.
Wapi makofi ya huyu msichana? Aendelee ama asiendelee? Unataka abaki Ikolomani? Wacha tusikie huyu mama pia aseme yake.
Harambee! Harambee! Haya, kwa majina ni Peris Amunga Samamba. Mimi nimesimama na wania kiti cha Woman Rep Kakamega County. Si mnajua mama ameenda kwa ugavana, kwa hivyo si mnahitaji mama mwingine? Kwa hivyo mama ni Peris Amunga Samamba, si ndio? Na mimi napenda boda boda. Hii ndio transport kubwa Kenya mzima, si ndio? Wamefanikisha kila mtu kwenda kazini, si ndio? Kwa hivyo tunawainua siku ya leo na taendelea. President Ruto, Ruto, Ruto na Peris tano fresh, Peris tano fresh, nasindikiza Shinali na 8,000.
Asante sana. We sema jina, sema unaomba nini?
Comrade Power, Central hoye! Mimi ndio Julius Muhanda, nasimama MCA Idakho Central. Nataka nisaidie wanabodaboda kazi na nataka tushike Shinali mkono apate term ya 4 afanye kazi. Comrade Power, Comrade Power, mimi nitafanya kazi. Natoa mchango wangu wa shilingi 1,000.
Asante sana. Wapi makofi yake? Amefanya kazi yake huyu jamaa.
Hey, boda boda oye! Mimi si mnanijua naitwa Fatuma. Na sasa sisi tunasema tu sawa tu MCA Central.
Sema jina. Asante. Asante sana. Sema pesa.
Watu wa Ikolomani hoye!
Wacha.
Ametoa 500. Asante sana.
Watu wa Ikolomani hoye! Mimi naitwa Mheshimiwa Saidi Omsiri Chambai, natoka Butere. Mmenikaribisha Mchajire.
Asante.
Mimi niko na jambo moja kupongeza Rais Makuru. Sasa wameanza kupata mshahara, juzi wamepata, si wamepata? Sio ni pongezi kwa rais, na lazima tushirikiane na viongozi wetu kuleta maendeleo kama hii, sio ni sawa? Mimi nitasimama na nyinyi wakati wa kutoka nje, nitawapatiako kitu kidogo. Asanteni.
Asante sana. Huyu jina yake.
Haya. Haya. Haya.
Haya.
Bas, huyu ni mama yao. Watu wa Ikolomani, wapi nuru ya Ruto? Mimi ninakuja hapa siku ya leo, nimekuja kusimama na bodaboda kwa sababu hawa bodaboda ndio wanateseka kabisa wakibeba wanasiasa. Watu wangu wa Idakho North muko, ninataka kila mtu, mnajua mimi niliwaambia mimi huwa mtu wa sure bet. Nataka wale wenye wanasupport Ruto president waweke vidole mbili juu. Niliwaambia tusupport Ruto kwa sababu ya maendeleo. Hii barabara itawekwa lami mpaka kufika Khwisero. Wapi vidole vinne vya Shinali? Vidole nne vya Shinali. Bas, nataka pia nione vidole vinne vya mama yao, Mama Gladys. Asanteni sana. Sisi tufanye na serikali kazi. Mimi ndiye chair wa ODM Kakamega County. Wakati Raila Amolo Odinga alikufa, alituacha kwa broad based. Sisi tuko hapo na hapo na tuna support Mheshimiwa Ruto aendelee two term. Mwisho kabisa, hakuna Kenya hii mtu ameenda one term president, hakuna. Hakuna president amewahi enda one term. Kwa hivyo Bwana Faruk, sisi Ikolomani nataka nikuhakikishie na hii size ndogo, sisi tuna support mheshimiwa. Nataka kwenye president akaone vidole zake, kila mtu juu, vidole juu. Na mwisho, nyinyi mkipewa hii pesa msiende kugawana, mfanyie maendeleo. Mkifanya maendeleo mazuri, mnajua pia Mheshimiwa Shinali atazidi kuwa support. Vigelegele vya mama yao. Niko hapa na 10,000, makofi kwa hiyo.
Huyu mama anatosha toshi. Mnampenda huyu mama kabisa. Hata mimi nikimwachia huyu kitu mama, mtafika naye nyumbani. Nikiwachia nationally, mtafika naye nyumbani. Mnapenda huyu mama aendelee? Huyu mama anatoka wapi? Anatoka wapi? Huyu mama ako sawa? Hebu mnionyeshe kwa mkono nione. Asante sana mama, nitasema maneno. Huyu ni kijana wa bull fighting, na tunafanya harambee kubwa ya bull fighting tarehe 15. Na aliposikia boda boda akasema arere shinjo. Nyinyi mnapokea huyu Malulu? Haya.
Arambe! Arambe! Bana beru shumwamanya we serikali ili. Shumulola khuli mweka kutsitsanga. Shumwamanya mbuli khuba ekatukha. Mubuli khuba abandu busiro ta. Mwitse mwikhale mu serikali wa bindu bili mukhole murina. Muli. Mwabona mwenya khutsia opposition inzalira mwira. Umanya khali ndi nishili khusinjira paka ube niwikure. Niwo wene bwatoto. Paka ube ukhole urina. Paka ube niwikure. Na shumulola bindu bili. Shikhwenya khulia bindu. Sasa Mheshimiwa Faruku Anakuja kututengenezea rambe watu wa bullfighting tarehe 15 huko Shinyalu. Tunaenda kununua kiwanja ya bullfighting. Leta nduru ya Faruk, leta Faruk, nduru ya Faruk.
Asante sana.
Haya banano tishilingi 2,000 khukhonya bana ba bodaboda.
Asante, asante sana. Huyo Arula Kolomani.
Bodaboda oye!
Asante.
Bodaboda oye! Mbarande mwanyola khali tsenda chila tseyelitsere mbara khali muye mwalowetsa nomoyanzi bandu khuli khubetare byanga henao no matunda kali khokhoba kandi kekerere tseye ekerere buli khwira tawe nderi khwasinyi 2,000 khonyela khu bandu ba bodaboda. Santeni.
Asante sana. Huyu kijana wetu ametupatia, huyu ni mwenyekiti wa chama, ameleta 5,000 shilling.
Bana beru, bana beru, si tuko tunapenda William, si nyinyi wake Mheshimiwa Faruk. Jambo lenye hawa vijana wetu wa bodaboda wanataka kutoka kwako ni upange program waende waone Rais State House, ni kweli?
Asante.
Na ukiona Faruk umefona rais, ni kweli? Kura ya rais tafadhali, tutam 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 tutam, mrio mno.
Asante sana. Wacha wekeni mkono niite kiongozi mwingine wa taifa anaitwa Emmanuel Wangwe, mbunge wa Navakholo. Wapi mkono yake nione kwa mkono? Hey. Hey. Weka hivi mkono nione. Hey. Haya. Haya.
Aya, bandu bange mulembe, bandu bange mulembe, ukheza nako mwikulu khwasima Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Muli balamu, ndozekho lunyala, muwulire lunyala kweli, muwuliranga nuwulira lunyala kingakho mukhono mburabu, uwulire lunyala, uwulire lunyala, uwulire lunyala, muliwo nenya muchebe khwecheba, muliwo mwasima Shinali, mwasima Shinali, mwasima Shinali, niwasima Shinali kinge khesakho mwami Shinali, khesakho mwami Shinali, khesakho mwami Shinali. Mulembe lundi muchebe khwecheba lya khabili, mwasima President Ruto, mwasima mwami Ruto, mwamusima niwasima mwami Ruto khesakho nenjela chibili tilamia salamia salamia salamia. Nataka niongee neno moja kisha niketi chini. Kwanza tukaribishe Mheshimiwa Safaruku. Ukiona mahali Faruku amefika, ujue inji nampenda. Hao watu Faruku anawapenda. Karibisheni Faruku kwa shangwe tafadhali. Ukiona Faruku ametembea na amebeba serikali mzima, National Assembly, niko na mkubwa yangu hapa anaitwa Mheshimiwa Silvanus Osoro. Unaona amebeba Senate kubwa, kiongozi wetu wa Senate Mheshimiwa Cheruiyot Haron. Pigia Mheshimiwa Senator wetu Aaron Cheruiyot makofi. Na amewaletea wamama wa nguvu wako hapa. Sote tupigie Mheshimiwa Shinali makofi kwa kupanga hafla mzuri. Vijana, mjue siku ya leo ni siku ya kuwasaidia, na tumekuja kwa nguvu. Mimi nikisimama hapa, kile Safaruku alifanya akaweka hiyo wimbo ya Nenyo Moyo, najui mimi moyo kwa Kenya. Na Safaruku, mimi nimeoa bibi kutoka huku. Sasa ukiweka hiyo moyo kwa Kenya, alafu moyo angukie mwingine, unajua sasa nitapoteza yote. Mutaka vyote ufanya nini? Kosa vyote. Na mimi sitaki nikose wa kuniweka blanketi usiku siku ya leo. Na unaona mtoto wangu amenivalisha mzuri, nimekuja nimewasalamia na nitatoa kitu kidogo. Na ile kidogo nimebaki nayo nitawapatia. Mirembe. Cha pili, Mungu na Mheshimiwa Shinali. Mnajua tarehe 10 mwezi wa 8 next year itafanyika nini? Iko kura, si ndio? Mtapatia Shinali kura. Muko na Shinali? Kama uko na Shinali, tingiza kidole nne, vidole nne, tingiza vidole nne, vidole nne, vidole nne. Simama na huyu Mheshimiwa Shinali. Huyu muungwana kule Nairobi, kile kitu anafikiria tu ni mambo ya Ikolomani. Twende chini, twende juu, anafikiria Ikolomani. Msimame na Mheshimiwa Shinali. Kuna watu watakuja kuzungumza mengi. Mheshimiwa Shinali hana mambo mengi, kidogo tu lakini ya maana. Tushike Mheshimiwa Shinali, tutembee na yeye. Jambo la pili, Shinali hafanyi kazi peke yake. Analeta Wangwe hapa, analeta wabunge wote mpaka tukamchagua yeye ndio chairman wetu wa bunge ya Kakamega County. Watu wa Ikolomani mjipigie makofi. Kwa sababu hiyo nyinyi wenyewe ndio mlituletea Mheshimiwa Shinali na anatuongoza vizuri, na tunaomba next term pigie kura. Pale juu angalia Mheshimiwa Ruto. Ukiona ndugu yangu wanakuchokoza, wanajua umuhimu yako. Ukiona wanauma Mheshimiwa Ruto, wanaona umuhimu ya Mheshimiwa Ruto. Wao washavuna. Can you imagine wamepewa ministers 8. Mtu ako na mawaziri 8, ako na PSS 18, lakini bado ana complain, anasema hajatosheleza. Kumaanisha huyo mtu ni mlafi. Huyo mtu ni shetani. Kwa sababu anakula mingi mpaka anasahau kwamba nini inaingia kwa mdomo yake. Sisi watu wetu wa Western tuko tuna mtoto wetu mmoja tu, Mheshimiwa Oparanya. Si ndio? Haya, tumeongeza Mheshimiwa Oparanya kupitia kwa dirisha. Sasa tunataka Mheshimiwa Oparanya akalie matako mbili kwa hii serikali, so that tusukume gurudumu tuende mbele. Wakati inapofika sisi kila mtu akileta mtu wake, mimi na Shinali tuko ODM, na tukipresent candidate wetu wa chama ambayo tutakuwa tunaomba Mheshimiwa Ruto atembee naye next year katika uongozi wa kitaifa kama naibu yake. Mimi naomba watu wa Ikolomani tusimame na Oparanya so that Oparanya akae pale atembee kama kiongozi wetu. Mwisho, mimi niwaombe kitu kimoja, tushikane mkono, tutembee kama watu ya Ingoo pamoja. Na mwisho huwa tunasema hivi, ndugu yako akizaa, wewe pia zaa. Wacha wale wengine watembee vile wanatembea, sisi tunatembea mrengo yetu, mrengo yetu ya broad base na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ruto amenifanyia kitu ya maana sana watu wangu. Kule Kakamega kule na Bakolo nakotoka tulikuwa tunapanda miwa. Na ukipanda miwa unapeleka Mumias wanakudai pesa. Badala ya kukulipa wanakudai pesa. Leo hii nimewaletea pesa kutoka kwa factory ya Mumias Sugar. Pesa ambayo haina deni. Vijana Mumias Sugar sasa hii unakata miwa unalipwa. Kata sio Mheshimiwa William Ruto. Sasa mtu amenipatia pesa kwa mfuko kutoka kwa shamba langu, walikuwa wananidai tena, huyo ni mkatae? Sintembee na Ruto. Mnaniambia namna gani kirudi na Bakolo? Watu wa Ikolomani mko na Ruto? Nataka nione hao wangwana, mko na Ruto? Tingiza vidole ya Mheshimiwa Ruto, tingiza vidole, tingiza, tingiza, tingiza. Kwa vile Mheshimiwa Ruto amenifanyia mpaka nimekuwa na hii nguvu, mimi nasimama mbele yenu nikiwaletea shilingi 100,000.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Wangwe. Wacha tuite rafiki ya Shinali, kijana ndugu yake kutoka Shinyalu, Fred Waihana. Wapi makofi ya Fred Waihana? Hey, wapi makofi ya Fred Waihana? Asante sana.
Aya, aya, aya. Ikolomani oye! Ikolomani oye! Bitsukhana bidakho mulano. Mwayanza bakhuba khutsa khombeli. No mwanyanga botokhano. Mwanya khutsa khombeli. Banga bola khutsa khombeli, khutsa khombeli, khutsa khombeli, khutsa khombeli, khutsa khombeli. Ano mubola khutsa khombeli ni bitara bibili. Bitara bibili ebe. Nebi khurulano khutsa khombeli. Khutsa khurula khu vision 2030 mpaka 2060. Bibili biminisha shina? Bibolanga two term ya Rais William Ruto nende four term ya Mwami Shinali. Asante sana Mheshimiwa Faruk na viongozi wetu wa bunge, akiwemo kiongozi wa majority katika Senate na majaji wetu Shinali. Mimi nimefika hapa kutoka Shinyalu kule kwa bana Visukha, na nimekuja na salamu nyingi za heri njema kwa wanabodaboda wa hapa Ikolomani. Mmepokea salamu zangu? Mochelele mirembe cha Visukha. Sisi tumekuja hapa kuja kushuhudia kazi hii, kuona ya kwamba ile kazi ambayo tukitafuta kura na Rais William Ruto mwaka 2022 tunatimiza na tutazidi kutimiza. Wakati tukitafuta kura tuliwaambia tunataka kufanya juhudi za kutoa wale ambao walikuwa wamedharauliwa, wale ambao walikuwa wako chini sana, tuwainue mpaka tuwaweke katika kiwango na kitengo na hadhi ya juu. Ndio maana leo tuko hapa kwa sababu tunataka nyinyi anabodaboda wa hapa Ikolomani tuwasaidie, tuwainue, Tuwatoe hapa mahali muko na mapikipiki, tuwaweke katika kiwango ambacho mtawezeshwa hata kununua matatu na mabasi ili muendeleze jamii yetu iheshimike. Tuko hapa kwa sababu tunataka tuwaombe tutembee pamoja ili katika safari hii kufikia kiwango ambacho tumekifikia sasa, yale maendeleo ambayo tumeyaona Rais William Ruto akishirikiana na Mheshimiwa Shinali wakitengeneza mabarabara zile zilikuwa za mchanga na matope zikiwekwa lami, ili wana Shinyalu, wana Ikolomani, wana Kakamega wapitie kwa barabara mzuri. Sisi pia tuko hapa kuwaomba msisikize wale watu wa vitina. Mumeona juzi yule wa Munyoro yule alikuwa na vitina, alikuwa ameingia katika chaka fulani pale kichaka, yali hivi simushisaha, lakini wale ambao walikuwa wamejificha nao katika kichaka wameanza kuchomoka mmoja mmoja, wakitoka humo kichakani, wakija wakituambia huyo jamani hatari, ni sumu na ni mnyama hatari. Kwani sisi wanamulembe Waluya na watu wa Western tutakuwa wajinga aina gani tuingie katika lile kichaka ambacho wale wengine ambao walikuwa wamejificha na Gachagua ndani wanatoroka kutoroka kuja kutuambia kuna shida kubwa huko ndani. Nyinyi tutatembea pamoja na sisi, pamoja na Rais William Ruto, twende mbele, tutoke chini, twende juu, tutoke Vision 2030, twende Vision 2060. Kwa ajili ya kazi ya leo, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Faruk, nimetumwa pia na salamu nyingi ya watu wa Ikolomani, ya watu ambao ni supporters wa Rais William Ruto. Mmoja ni engineer mmoja anatoka hapa, anaitwa Mwami Engineer Evans Anyika. Mwamanya Mwami Evans Anyika abolanga abandu b'Ikolomani khuchibirane halala khuhere Shinali 4 term. Mulaucherera abola khuchibirane halala khukaluse William Ruto 2 term. Mulaucherera. Mheshimiwa Faruk Engineer Anyika amenipatia shilingi 50,000 niletee wanabodaboda wa Ikolomani. Watu wa Ikolomani, Mheshimiwa Shinali yako na marafiki wengi. Yeye ni dictionary yetu ya maendeleo, haswa sisi viongozi wachanga. Baadhi ya wale viongozi ambao Shinali anamenta pale bunge, kando na mimi, ni Mwami Khurula Sabatia alangwangwa Mwami Clement Siloya. Shimwamanya Mwami Clement Siloya balanga khutiko benende tu tam. Mwami Clement Siloya, Mheshimiwa Faruk amesema nilete shilingi 50,000 wanabodaboda wa hapa Ikolomani wasaidike. Na mimi mwenyewe kama kijana yenu Gen Z Mbuga kutoka Shinyalu, hata nami nimeongeza shilingi 50,000. Kwa jumla nimewaletea pesa ngapi? Shilingi 150,000.
Asante sana Fred,
Wanabodaboda wafanya nini?
waende.
Ndio hii 150. Hebu tuone mara ya mwisho tutam ya Rais William Ruto, tutam, tutam, tutam na futa Mwami Shinali. Nyasaye amulindiko.
Asante sana Fred Waikana. Wacha niseme MCA wa hapa alikuwa ajisikii vizuri pia yeye wa sehemu hii. Anaitwa nani MCA huyo? MCA wenu hapa anaitwa nani? Ametumana 10,000. Asante sana bwana MCA. Sasa hebu tusimame, nataka niite kiongozi wa taifa. Lazima watu hapa imefika mwisho ndio tuite kiongozi mwingine wa taifa. Alafu bandu banje muje ingo bulai, leo hii market itawaka moto. Olia mukate inyama nende mabere. Mnaona bandu banje? Leo mambo itawaka ama itawaka? Mtaenda nyumbani sawa sawa? Mtaenda kusalamia watu ya nyumbani kwamba nyinyi mtashikilia huyu muungwana anaitwa nani? Shinali. Hebu nione mkono mpaka huko, nimeona watu wengi hapa sana. Hao watu wametoka wapi? Hao watu wengi sana hivi. Wacha niite huyu mtu anaitwa Silvanus Osoro. Wapi nduru ya Silvanus Osoro kwa mkono? Wapi nyimbo? Wapi wacha wabunge mkuje msindikize huyu jamaa. Mimi nataka tuimbe hiyo nyimbo. Si nyinyi si wa kabila, si ndio? Weka mkono namna hii tukiimba hiyo. Wapi makofi, wapi makofi, watu hapa Shinyalu?
Asante, asante, asante. We, patia wamama kitu bana. Wewe namna gani wewe bana? Apewe wapewe wasipewe? Wapewe na usirudishe. Wewe simama hapa bwana na usirudishe. Ametoroka. Ametoroka, hata hawa ni wangu sasa. Ikolomani oye! Ngoja basi vuvuzela. Ikolomani oye! Nionyeshe mikono, nionyeshe mikono ya salamu. Mimi ninaona mmechoka. Sasa mimi wacha niende na pesa yangu nikuje ile siku nyingine mkiwa sawa. Mko sawa? Mko sawa? Mimi Aaron naona watu wamechoka, sisi tuende. Tutakuja hiyo siku nyingine. Tuendelee ama tuendelee? Tumefika kilele ya hii mkutano. Alafu tuite Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Alafu alete kweli kweli, alete sawa sawa. Iko sawa, iko sawa. Mimi naitwa Osoro na sinanga maneno mingi. Mimi shida yangu ni kusema ukweli. Kenya kuna rais ashaienda term moja. Hata Kibaki alikuwa anatembea hivi, lakini hakuenda term moja. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Tusidanganyane. Mimi sitaki kuambia maneno ya uongo. Kuna watu wamepangana, wanasema ya kwamba sijui wamejipanga, sijui namna gani, wewe shikilia hii region, wewe shikilia hii region, wacha kuharibu wakati. Hii hesabu ya 2027 imeisha. Tusidanganyane. Mimi mnajua mimi nawaambia ukweli. Afadhali niwaambie tu ukweli mchana peupe, msije tu mkifikiria ati unaenda unajaza rali, unaenda area fulani unajaza rali. Hata baba alikuwa anajaza rali. Hii maneno imeisha, hii imeisha. Tusiharibu wakati. Iko sawa, iko sawa. Kuna jamaa anawadanganya kule kutoka sijui wa Munyoro. Anashinda akiwaambia oh, yeye sijui ameshika area fulani, sijui ameshika hii area. Huyo jamaa na juzi nimeona wakigombana. Oh, ameanza sasa kutuandamine, ameanza kufanya nini? Oh, bado. Huyo jamaa ni shida bwana. Huyo jamaa ni shida. Huyo hajui kitu inaitwa amani, hajui kitu inajua kuweka watu pamoja. Na nyinyi wacha niwaambie watu wetu wa Western, Western region yote, kutoka hapa Western kuenda Nyanza mahali mimi ninatoka kule Kisii na area zote. Kwa mara ya kwanza tumepata rais ambaye anajaribu kudistribute resources equally. Hii njia ingine, wewe unajua, sijui kama wengine wenu mmetembea Kenya. Nataka upande siku moja ya gari ufike Nairobi, alafu upande gari ingine uende kwenda Nyeri, ni super highway. Uende kwenda area ingine ya Nanyuki, ni super highway. Uingie kwa boma yoyote, tap ya maji, hawaendi mtoni. Uingie kwa nyumba yoyote, kila nyumba iko na stima. Kwa hata ya matope iko na stima. I am telling you the truth. Uende kwa madarasa zao. Sisi Mheshimiwa Shinali anajikaza na CDF peke yake. Kule shule zilijengwa na pesa ya serikali, magorofa ziko mpaka na tile. Siku hizi CDF yao ni kuweka swimming pool. Hakuna kitu kingine wanafanya. Hata basari watoto, yani CDF imebaki wanaweka swimming pool na ile ingine yote inabaki wanalipisha, wanapatia watoto wanasoma, watoto wanasoma free. Kwa nini? Walikuwa na marais watatu, wakajenga kwao, wakasahau Kenya ingine. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Ruto amekuja, ndio huyo ameanza Rironi Mau Summit. Wewe unajua unaendanga Nairobi, tunalala barabarani tukitoka Nairobi kuja Western, tunalala Nakuru kwa sababu barabara ni nyembamba. Wanapiga William Ruto vita kwa sababu sasa hiyo barabara ndio hiyo anatengeneza na ikue dual carriage ndio tuweze kufika sehemu zetu zote za Western Kenya. Wao wakiwa rais, kitu walifikiria ni Thika Road ya kwenda Kikuyu, hakuna kwingine, Thika Road ya kwenda huko. Mara ya pili Uhuru Kenyatta akakuwa rais, akafikiria maneno ya Mau Road, Mau Mau Road, kwa sababu ni huko tu barabara zimejengwa mpaka wanaanika mahindi kwa barabara. I am telling you the truth. Wewe tembea. Wakati unasikia wanaanza kusema one term, wakati William Uhuru Kenyatta aliongoza hawakusema namna hiyo. Wakati Kibaki aliongoza hawako wanasema namna hiyo, walisema sijui nini. Lakini wakati William Ruto sasa ndio amekalia kiti na ameweka kila mahali development. Kwetu Kisii ninaona stadium inajengwa mpya 900 million.
Tuambiane ukweli. Na hizi region zote zinaendelea kujengwa. Alafu wewe unakubali kupigishwa makofi hapa bure, unaambiwa sijui huyu jamaa aende nini nini, turudishe kule tena uongozi. Ikirudi kule, my friend, ile shida hizi sehemu tutapitia tena, hatutaona. Hii Kakamega saa hii ninajua kuna airstrip inaendelea kupangwa maneno yao hapa. Hii Kakamega iko ama hakuna hapa? Haya, wewe enda kule Nanyuki, kuna ka airstrip kakubwa area ya Central Kenya. Unajua saa zingine nyinyi wa Kenya ni vizuri tuambiane ukweli. Vita ya William Ruto imetokea kwa sababu ya equitable distribution of resources. Yaani kila Mkenya apate sehemu ambayo ndio tuweze kukuwa na dignity ya kutosha. Iko sawa, iko sawa. Ndio maana wanamlima, hakuna kitu kingine. Ndio maana wanakasirika. Wewe jiulize, hasira kubwa mbona inatoka sehemu moja? Na saa zingine wanatumia vijana wetu. Saa zingine wanatumia vijana wetu kwa sababu wanajua the only way you can manage kuweza kutumia kuweza kusukuma sukuma William ni kutumia mtu mwenye hana pesa, ni kutumia mtu mwenye unaweza patia pesa kidogo akimbie kimbie aone yeye amekuwa mtu mkubwa. I am telling you the truth. Kwa hivyo Western Kenya, Ikolomani, leo mimi nimekuja kuambia number one, hakuna rais Kenya anaenda term moja. Sahau, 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 sahau. Hakuna, haiwezekani. Haiwezekani. Kwani sisi tulikula umbwa? Hatuwezi, haiwezekani bwana. Haiwezekani. Ni kama sisi ati tulichinja umbu ama sijui nini. Let us support serikali ambayo tuko sure inarudi na inaongoza wa Kenya. Iko sawa, iko sawa. Hebu sasa nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Sasa wacha niwaulize Ikolomani. Munapenda Shinali? Munapenda Shinali? Munapenda Shinali? Munapenda Shinali? Nionyeshe mikono ya Shinali, four term ya Shinali, nionyeshe. Nionyeshe mikono ya Shinali, nionyeshe mikono ya Shinali. Sasa boda boda oye. Mimi nilikuwa mwana boda boda. Mimi wale mnaangalia mtandao utaniona nikiendesha pikipiki kweli kweli. Mimi nilikuwa mwana boda boda kule Molo miaka ya nyuma. Nikajikakamua, nikajikakamua. Na nimesikia Faruk akiwaeleza hapa, oh sijui nini, ukipata pesa usiongeze, sijui nini, usikue na mtu mwingine. Bwana, kama uko na nguvu bwana, wewe jikaze bwana. Hii maisha haina rehearsal bwana. Ai, hii maisha iko ni rehearsal. Hii maisha bwana haina rehearsal bwana. Wamama mfunge masikio. Hii maisha tukiwa sisi wote safi namna hii, wanawake mnataka waende wapi bwana? Waacheni mchezo bwana. Waacha sisi wote, ukiweza mbili beba, ukiweza tatu beba, ukiweza nne beba. Ukiniangalia mimi natosha kuweza wangapi? Ukiangalia nibebe wangapi? Nibebe wangapi? Sasa mnaniambia watano na hapa hamkuleta warembo bwana. Mumesimama tu hapa hamkuleta mtu bwana. Ningebeba moja hapa. Kwa hivyo tumesema William Ruto ni two term. Tumesema William Ruto ni two term. Na wale wanagombana waambie ya kwamba ile maneno wanagombana juu ya Wamunyoro, waambie bado. Yule jamaa ni mgumu bwana. Yule jamaa ni mgumu. Haki ya Mungu yule mtu ni mgumu. Haki mimi nawaambia ukweli. Huyo mtu ni mgumu. Yaani na hakunywi pombe na havuti bangi, lakini bado ni mgumu. Na akifanya hivyo zote vile, mtu ni mgumu kabisa, na bado mtalia, mtalia bado. Rudi kwa serikali tufanye kazi na William Samoei Ruto. Na nimewaambia aendi mahali. Kwa hayo mengi na machache, niruhusu sasa pia mimi ni support boda boda na shilingi 150,000. Asante sana. Kwa hayo haya sasa tusimame juu. Mumesimama? Ngoja, nakuja hapo. Tusimame juu kwanza. Tusimame sisi wote. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja. Munataka kuona mgeni wa heshima? Munataka kumuona? Munataka kumuona? DJ, DJ, DJ iko wapi? Nipatie mbili Chepchumba ama kitu mzuri hapo bana. Nipatie, hatuna ukabila. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, kuja. Ndio hiyo.
Moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya.
Mikono, vidole hivi.
Balina banje mama, balina banje boye,
Vidole hivi, vidole hivi, vidole hivi.
Hivi. Vidole tu.
Moyo kwikombi, moyo kularunyanga, moyo kwenya shinulu, moyo kwenya shindu, moyo kwenya malwa,
Juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Twende, twende. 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 Ay, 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 ay.
moyo kwenya inyama, moyo kwenya maghali, moyo kularunyanga, moyo kutekeranga, wowaire, wowaire,
Aya, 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 asante sana, asante sana.
Asante sana Ikolomani hoye! Nimefika ama nimepotea? Nali na William Ruto. Mnapenda wageni, si ndio? Unajua leo Shinali amenipigia akaniambia, wewe Cheruiyot, uza majani chai asubuhi na mapema na uingie kwa ndege mpaka Ikolomani. Kila kitu ile umeuza siku ya leo, kwa sababu watu wa Ikolomani ni marafiki na ni watu wametembea na wewe kwa muda mrefu, fikisha hapa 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 siku ya leo. Ya pili, unajua pia huyu Shinali ni mtu wako na network. Mnajua ama hamjui? Mnajua ni mzee wa mpango, si ndio? Na mambo yake anapanga pole pole kwa ustaarabu mpaka inafanya nini? Mpaka inaingiana, si ndio? Mnajua amepanga mpaka hata rais wa Kenya William Ruto mkono yake iko hapa pia. Nilete ama nikule? Nilete ama nikule? Ah, simu niwachieko kadogo bana. Ni ya mahasla. Vijana wetu wapone siku ya leo, si ndio? Hiyo yote mpaka ifike hapa siku ya leo. Kama vile Mheshimiwa Faruk Kibet amesema, leo ni siku ya maana. Hii town hii hapa, hii center hii iharibike kabisa siku ya leo, si ndio? Kitunguu inuke kwa nyumba ya kila mtu, si ndio? Ama namna gani? Unajua, waja niwaibie siri. Kuna viongozi wa choyo na kuna viongozi wa kutoa. Mtu asikudanganya ati kuna kiongozi maskini, hiyo ni uongo. Mtu wako bunge zaidi ya miaka 10 ama miaka 5 unalipwa milioni 1. Nyinyi mnajua milioni 1 inatosha namna gani? Kila mbunge analipwa milioni 1 kwa mwezi moja, yani siku 30. Wewe unaweza fanya kazi muda kiasi gani ndio ulipwe milioni 1? Na wote wanalipwa hiyo pesa. Lakini kuna wale wa kutoa na kuna wale wa kulalamika. Kila siku ni kulalamika. Ukiita hao leo mwambie kuja Ikolomani usaidie wana bodaboda, hawawezi kuja. Lakini tangaza kwamba kuna mazishi kubwa hapa Ikolomani. Hey, wanavaa nguo ya chui na kufika mapema sana. Hey, bana Beru, wakora washindwe wasishindwe? Ni wachoyo si wachoyo? Ninasema ukweli ama nadanganya? Si ati hawana pesa, ni roho ndio mbaya. Tunafaa tuombee Mwenyezi Mungu atoe nyoka yenye iko kwa mfuko yao, hii yenye wanashikilia kila saa na kudanganya watu ati hawana pesa. Mpaka wengine wanakuja wanasema, oh, sijui mimi ni maskini. Mtu analipwa milioni 1 anaweza kuwa maskini? Watu wawache uongo na kudanganya wananchi. Tunajua kazi ile serikali inafanya, vitu ile inapanga, lakini tukisema kwa siku moja leo tukuje tuungane na tufanye harambee ya vijana ama ya kina mama, si ni maneno imekuwa kwa hii miaka yote. Kuna shida kufanya maneno hiyo? Yao wanajua tu vile wanafanya kule kule, tunawaambia washi si 2027 mtakutana nao. Wachoyo wote waende wapi? Wachoyo wote waende wapi? Watu waende nyumbani bana. Ili mtu sasa pia kama hana mpango, na mimi ningependa kuwaeleza, sababu nyinyi wananchi wa Ikolomani, nimemsikia Mheshimiwa Shinali amepanga maneno yenu vizuri, amesema barabara, amesema KMTC, amesema maneno ile yote ambayo anafanya wakiungana na rais wetu William Ruto. Na unajua mimi najua jamii ya Mulembe vizuri sana, sababu ni majirani zetu, tunafanya kazi nao pamoja. Wengi wao wako kule kwetu Kericho, wanafanya na tunaishi pamoja. Jamii ya Mulembe ukifanyia mazuri wanarudisha kwa, si ndio?
Ama nyinyi mnakuanga na ukora? Mnaweza fanya ukora? Mtu amewafanyia kazi, anapanga maendeleo yenu, wakati 2027 itafika na rais akuje aombe kabisa, aseme jameni, majirani zangu simameni na mimi ya mwisho, mtasimama na yeye? Wangapi watasimama na William Ruto nione? Ala, nyinyi ni watu ya two term, si ndio? Sikiza niwaeleze. Unajua mimi nasikia watu wanazungumza hapa wanasema tungependa hata sisi mtoto wa Mlembe atangazwe kama rais wa Kenya. Hiyo ni kweli na mimi nakubaliana kabisa. Ile tu kitu ningependa kuwaambia, mtoto wa Mlembe ndiye atangazwe awe rais, hiyo inawezekana. Lakini ndio ifanyike hivyo, lazima mshikane na marafiki, na marafiki wa kweli, wale wanarudisha mkono na wawafanyie Wakenya wengine madharau, wale Wakenya ambao wanajua mtoto amefanya vizuri kutoka pande hii asaidiwe pia yeye. Kwa hivyo mimi nawaeleza kwamba ile sauti ambayo mimi nasikia kutoka hapa mkoa ya Magharibi ya kusema tunataka mtu bwana wa Ingo pia yeye awe rais, mkae na marafiki kama sisi. Sisi tunatafuta hii moja ya mwisho, na baada ya hii ya 2027 haki ya nani mpaka mwana wa Ingo pia atangazwe. Lakini hii kitu, ambia viongozi wenu wengine, hii kitu inawindwa polepole. Ni kama mnyama ambaye yuko kwa msituni. Nyinyi mliwahi kuwinda? Mliwahi kuwinda? Na mbona viongozi wenu wengine wajui kuwinda? Wanaenda wanakoroga hapa, wamekoroga pale. Mtu anachaguliwa kwa UDA, baada ya miezi 3 amevuruga, ameenda kwingine. Mwingine ako kwa ODM, amekoroga huko, amefukuzwa. Sasa ako kwa kibarua, wanasema tunalinda Uhuru Kenyatta. Mtu ambaye ameenda retire, ati atakusaidia, atakusaidia wapi? Kama hakuweza kusaidia mtu wakati alikuwa amekalia kwa kiti kama president, atakusaidia sahi akiwa nyumbani? Watu watumie akili pia, waache kudanganya wananchi kidogo kidogo. Hati unasema Uhuru anaweza kunisaidia, anadanganya hao sahi, anapatia hao TV yake na pesa kidogo, anasema zungukeni pale mtembee tembee tuone kama Kenya inawezekana. Niwaambie siri ya Kenya ambayo mnafaa mjue. Kama Mwai Kibaki, si mnakumbuka Kibaki? Yule alikuwa amezeeka, saa ingine analala kwa mkutano. Watu walijaribu kufuruta hii kitu kutoka kwake tamu ya kwanza. Tulitoboa. Hata sisi tulikuwa hapo kwa ODM, tuling'ang'ana. Sasa kama kunyang'anya Kibaki ilikuwa ngumu, taweza kweli? Si ni ndoto ya mchana? Inawezekana kweli? Ya tatu niwaeleze. Mnajua kuna yule mkabila tulifukuza. Unajua hiyo mtu, wacha niwaeleze. Mara mingi mimi namuona anakuja ati anasema oh my cousin. Kuna mtu sura mbaya kama hiyo anafanya hapa Kakamega. Nyinyi mnaweza kuwa cousin ya mtu kama hiyo? William Ruto. Unajua wakati tumetengeneza serikali, rais anajaribu kumueleza, anamwambia wacha tushikanishe Kenya yote ifanane, tupeleke maendeleo. Na hospitali ya level 6 Oparanya akiwa governor alijenga mpaka akakwamia mahali, sababu wameumia miaka mingi. Mtu akiugua mpaka ugonjwa imzidi lazima apeleke Kisumu. Wacha tusaidie tujenge watu hospitali yao hapa. Jamaa akapiga watu hata walipi ushuru. Rais anajaribu kuomba, anamwambia angalia hata hii kiwanja yao ya Bukhungu, lakini hawana hata kiwanja ya kuchezea hiyo mpira. Wacha tuchukue pesa ya serikali tujenge. Jamaa akapiga mlango teke na kusema hatuwezi kuwa na kiongozi kama huyo. Tukafukuza yeye asubuhi na mapema sababu ya kudharau Wakenya wengine. Kwa sababu Bukhungu karibu inakwisha.
Karibu inakwisha, affordable housing inaendelea. Shindwe asishindwe. Na unajua nimeona juzi ati hii 90% ya nzuri. Na ya mwisho kabisa, huyu mheshimiwa Shinali, si mnajua amejikaza, mtasimama na yeye. Unajua, wacha niwaibie siri ya bunge. Mkipigia mtu ambaye anaenda kuanza kazi, anaenda kupanga laini kule nyuma. Hata akiingia bunge saa 8:30, na Shinali huyu ambaye ako third term, uliza hao wenye wako muhula ya kwanza ya bunge. Shinali hata akikuja saa 10 na aweke kadi yake, anasimama na anasema maneno ya Ikolomani direct na anaenda kuketi chini. Wale wako muhula ya kwanza wanapiga laini. Kwa hivyo sikia, unajua hii ya William Ruto imeiva ya two term. Ivishieni Shinali yake pia. Mkiivishia yeye yake, akifika bunge anaenda hata kuwa chairman ya budget. Ikolomani inajengwa mpaka inakaa kama Singapore. Kwani kuna makosa? Hamtaki kukaa vizuri hata nyinyi? Ikolomani ni fire, si fire? Shinali anatosha, hatoshi? Bas, nimetumwa hata mimi hapa siku ya leo. Si nimewaambia mtoto wenu jirani ametumana kutoka hapa Sugoi na amesema pelekea vijana wetu ambaye ni watu yangu. Nitoe nisitoe? Nitoe? Siwaje nianze na yangu kwanza. Mimi mwenyewe nimekuja na shilingi 300,000, 300,000 yangu. Haya, Rais William Samoei Ruto, si ndio? Mtu ya term ngapi? Ametumana kwa nyinyi wana Ikolomani na shilingi milioni 1. Asante DJ, moyo wa henya.